Kitu asili kwa binadamu. Haiwezekani ukasema haupo kabisa mgogoro, kwa sababu asili ya binadamu ni maingiliano, ni kufanya choices na decision mbalimbali, na katika kufanya hayo, kwa sababu tuna background tofauti, mitazamo tofauti, tunakuwa na mismatch nyingi, na kwa mantikio mgogoro ni asili ya binadamu. Lakini migogoro iko ya aina nyingi, lakini mgogoro mmojawapo ni ile migogoro jenzi, mgogoro unaojenga, inaitwa constructive conflicts, migogoro inayojenga. Kwa mfano, kama mtu anatetea sheria, taratibu na kanuni, anasimamia hizo ili tuweze kutoa haki, na katika kufanya hilo mwingine anamuona mbaya, huyu anatengeneza mgogoro mzuri kwa sababu ni jenzi. Lakini kama mtu anatetea utu au haki za binadamu na akaonekana anatofautiana na mwingine ambaye value yake katika maisha sio haki za binadamu, basi huyu anatengeneza mgogoro, lakini ni wenye afya kwa sababu anasimamia utu. Lakini mtu anayesimamia ukweli na akaonekana katika kulifanya lile anawakwaza wengine kwa sababu hao na background zingine na perception zingine, huyu anasimamia mgogoro, lakini ni mgogoro ambao ni jenzi. Ndugu zangu, iko migogoro destructive au bomozi. Kwa mfano, mtu anayetengeneza uongo ili kuwagombanisha watu, huyu anatengeneza mgogoro bomozi ambao hauna manufaa, hauna mustakabali mzuri kwa ustawi na maendeleo ya jamii, taasisi na watu binafsi. Mtu anayetengeneza mifarakano, mtu anayetengeneza chuki, aina hii ni migogoro bomozi, destructive conflicts. Lakini ndugu zangu, madhara ya migogoro huwa ni makubwa sana. Moja, unaongeza kasi za umaskini. Sehemu yoyote ambapo watu wanagombana sana, umaskini ndio unakuwa wimbo wa kila siku, kwa sababu watu wataogopa kufanya shughuli za maendeleo, watu wataogopa kuja kuwekeza, ajira zitakuwa hazipo, ustawi na maendeleo ya sehemu husika yatadorora. Na ndio maana mara nyingi waga nashangaa kwa nini Tabora hatuna uwekezaji, wakati huu Tabora wako watu matajiri kweli kweli, wanatokana na mkoa huu wa Tabora, wanawekeza kwingine, hawawekezi hapa. Yawezekana ziko variables nyingi, lakini moja ya variable inaweza kuwa ni migogoro ambayo tunaiendekeza. Lakini migogoro inasababisha mahusiano mabaya kati yetu, kwa maana ya mmomonyoko wa mahusiano, umoja na mshikamano unakuwa haupo. Niseme tu ndugu zangu, tofauti na vyanzo vya migogoro vinavyojulikana duniani, wanatabora tumeibuka na chanzo kipya kabisa cha migogoro, nacho ni majungu, na Mheshimiwa Rais amelisema hivi. Mimi nimefundisha sana vyuo vikuu, sijawahi kufundisha hiki chanzo kwamba majungu nacho ni chanzo cha migogoro unique kwa wanatabora. Kwa hiyo kama ni PhD tutapewa. Mheshimiwa Rais ni mwanasayansi, Mheshimiwa Rais ni mtafiti, Mheshimiwa Rais hakurupuki. Na kwa mantiki hiyo, anaposema kitu 100% kina ukweli. Majungu yapo Tabora. Niseme tu kwamba kukubali tatizo ni mwanzo wa kupata suluhisho. Niwaombe wadau, memba wa kikao hiki, tukubali kwamba majungu yapo Katika mkoa wetu wa Tabora, na ni makubwa kuliko mikoa mingine yote ndani ya taifa la Tanzania. Kujidanganya kwamba tatizo halipo ni kuendeleza tatizo na kutokuweza kupata suluhisho la hilo tatizo. Kwa hiyo chanzo cha kutatua hili tatizo, kwanza tukubaliane kwamba tatizo hili lipo, na yawezekana wewe au mimi ni mmoja wa chanzo kikuu cha hili tatizo. Nyie mnajuana zaidi. Yawezekana mimi bado sijawa mwenyeji zaidi Tabora, lakini nina miezi 7 ninajua majungu yapo. Kwa hiyo tukubaliane, na kama tukikubaliana, ndio kutoka pale sasa tutatengeneza mikakati ya pamoja kuona namna gani tunatatua hili tatizo. Lakini hata hiyo mikakati hatuwezi kuitengeneza kama hatujui chanzo cha hili tatizo. Chanzo cha majungu ni nini? Moja ni kupenda njia za mkato ili kupata mafanikio. Watu wanatafuta njia za mkato ili kupata mafanikio. Na nielekeze, kama mtu hauna sababu ya kutoka humu ndani ubaki. Nielekeze, kama mtu hauna sababu ya kutoka humu ndani ubaki, na ukitoka uombe ruhusa, otherwise nitafukuza watu humu. Hili swala ni fedheha, ni aibu, lazima tuliseme vizuri tupate mwafaka. Chanzo kimojawapo cha majungu kwa mtazamo wangu, na nyie mtasema ya kwenu, kupenda njia za mkato ili kupata mafanikio. Mafanikio ni mchakato na yanakuja pia wakati mwingine na neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini wako watu wanachafua wenzao ili kupata mafanikio kwa njia hizo ambazo kimsingi hazina baraka za Mwenyezi Mungu. Kutokuthamini utu, haki, usawa. Hili nalo linaweza kuwa sababu ya majungu. Mtu ambaye hana hofu ya binadamu mwenzake, hamuoni Mungu katika mwingine, kwamba mheshimiwa ni binadamu, ni taswira ya Mwenyezi Mungu na mimi, lakini hatima yetu ni ile ile, wote tutaondoka. Wivu nalo ni tatizo, kuoneana wivu tu, wivu. Mtu tu amefanikiwa kidogo, wivu. Wengine labda wanatamani wawe wakuu wa mikoa, nao ni wivu tu, wivu tu. Wengine wanatamani nafasi ya mwenzake, hariziki na hapo alipo, piga majungu, kujikweza, maslahi binafsi. Ukipeleka maslahi binafsi mbele sana, nalo ni tatizo. Na ndio maana tunaongozwa na sheria, taratibu na kanuni ili tuweze kusimamia maslahi mapana ya wananchi ambao ni maslahi ya serikali. Tamaa, tamaa, uvivu na uzembe, haya yote ni sababu ya majungu. Kutokuwa na mipango ya kazi, work plans. Mtu haelewi asubuhi anafanya nini, haelewi siku yake. Kwa hiyo atajikuta tu anaanza kusema wenzake tu. Kutokufanya tafiti na uchunguzi ili kujua ukweli, hili nalo ni changamoto. Watu wanadaka hisia, wanaongea kwa hisia, emotion. Kwa hiyo uongo unakuwa mwingi, na uongo unapokuwa mwingi unatengeneza chuki na majungu. Kwa hiyo tujifunze pia kutafuta ukweli kwa kufanya tafiti ili kujiepusha na huu mtego wa kuwa watu ambao tunatengeneza mitafaruku na misigano isiyokuwa ya lazima katika mkoa wetu. Lakini jingine ni kujivika utakatifu Na ukamilifu wa kimalaika, na hili mababa askofu labda wanaweza kulielezea zaidi. Mtu anajifikiria yani perfect, yani is like an angel. Hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Mtu anadhani wengine tu ni watenda maovu tu, yeye ndio the best. Hii haikubaliki. Msongo wa mawazo, wengine wana msongo wa mawazo, lakini tujifunze kufanya stress management. Na unaweza kila kitu peke yako, una miss point. Lakini hata chama na serikali tunategemeana. Chama hakiwezi chochote bila serikali, na serikali haiwezi chochote bila chama. Na in fact serikali ni matokeo ya chama. Kwa lazima tufanye kazi pamoja, lazima tupendane, lazima tushirikiane, lazima tuone mafanikio ya mkoa wa Tabora ni mafanikio ya chama, serikali, lakini hata wabia wengine zikiwemo NGOs na faith based organization. Lazima tupendane ili tuweze kusuluhisha haya matatizo. Upendo. Na sisi wenye imani tunajua Mungu ni upendo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaendekeza chuki, majungu, mifarakano, kutaka yeye kuonekana ndio the best, ujue huyu hana upendo. Na kama hana upendo, tunaanza kuhoji hata kama anaamini Mungu yupo. Lakini wako watu wao ni ngangali tu, hata kumuita mwenzake amekosea anaona ni kama nonsense.
CCM, CCM.